Haya.
Thanks so much. I'm Lawrence Rono, a youth leader and a supporter for this government, this UDA government. And what I can say is this. Tuliona juzi IEBC ilichaguliwa. Na I want to say this and to be so categorical that I'm so happy to be alive in this regime. A regime whereby even positions of government, like the IEBC, we saw the selection that was done, and it was exactly the face of Kenya, because what we saw there is the face of Kenya. Tulikuwa tumezoea ile IEBC ya kama German si Mjaluo, German ni Mkalenjin, ama German ni Mluhya, ama ni Mkikuyu, haingepita hapo. Lakini this time round tumeona German ambaye ni Mturkana, watu ambayo hata hawakuwa wanakuwa recognized kwa hii Kenya yetu wamepewa position kubwa ambaye ni amua uchaguzi. That is a great position. Tumeona, niliona jana Waturkana walifurahi sana, wamesema hatujaiona president kama huyu, president ambaye anatambua mpaka Waturkana. Ha? Na hiyo IEBC ukiangalia vizuri utaona hapo Mkalenjin, utaona hapo Chebet ambaye ni Mkalenjin, uone Odhiambo, uone Ndiritu, uone Falma. Yani IEBC ambaye ni very complete. Zile IEBC zingine tulikuwa tumezoea Odhiambo, Odhiambo Wafula, Odhiambo Njeri Wafula, lakini hii now is the best. That is my opinion. This is the best IEBC I've ever seen. Na unajua kama huyu ndugu yangu Erastus Edung ambaye ni Mturkana, I want first to congratulate him for being elected as the IEBC chair. Congratulations. Na watu wengine naona wanalialia sana ati oh, IEBC nini nini iko na ukora. Nataka niulize nyinyi, si tunafuata katiba, constitution? Nataka utuambie ni wapi ambaye huyu Erastus Edung ni credential gani hajafikia. Erastus Edung and the entire commission have been elected constitutionally. The entire process of the constitution was vetting was done, everything was done. Na mimi nataka kusema hivi, unajua tuko na rais ambaye yeye afuati, he doesn't follow nini, he doesn't follow that ati huyu ni Mturkana huyu, kwa sababu tuliona vizuri Erastus Edung was not among the two people who were presented to him. We saw it very well. Erastus Edung alitokea from nowhere. Na hii si mara ya kwanza tukiona president akichukua ule mtu ambaye watu wengi hawakuwa wanamtaka. Salichukua.